Mimi naitwa Mwalimu Direct Innocent Mbele, ni mwalimu mkuu wa DCT Bishop Stanway, na tumeandaa hili tukio ambalo linabeba ujumbe wa ujasiriamali, uvumbuzi na usalama wa watoto mtandaoni, na lengo kuu likiwa ni kuandaa watoto baada ya kuhitimu kuweza kujitegemea. Tukifahamu kwamba kuna ombwe kubwa sana la sasa hivi ambapo wahitimu wengi wa ngazi mbalimbali za elimu wanatoka vyuoni bila kuwa na ujuzi wa kuweza kuwasaidia, na hivyo pia unachangia ongezeko la ukosefu wa ajira. Hivyo tumeandaa hili tukio kwa ajili ya kuwaandaa watoto kuweza kujitegemea, lakini pia kuweza kujiajiri na kuweza kuajiri wengine pia. Tumeona pia hii elimu ya kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali watoto wakiipata mapema itaisaidia pia serikali katika ile lengo lake la kuweza kuongeza viwanda, kwa sababu watoto hao wataanza kufikiri namna ya kutengeneza bidhaa mapema, na baada ya kukua wataweza kujiingiza moja kwa moja kwenye eneo la viwanda. Lakini pia tukifahamu kwa sasa wanafunzi wetu wengi wanatumia mitandao wakiwa nyumbani, na pia mitandao inatumika kwa kuwasaidia pia hata katika elimu zao wanazozipata. Hivyo tukaona pia ni muhimu kutoa elimu ya usalama wa watoto mtandaoni. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa watoto kupata matukio mbalimbali, wengine wanatekwa baada ya kuwasiliana na watu wasiowafahamu. Hivyo tukaona ni vizuri tutoe elimu ya usalama mtandaoni kwa watoto. Na elimu hii pia ni kwa wazazi, ndio maana tumealika pia wazazi na watoto wenyewe ni namna gani asifanye vitendo ambavyo sio vizuri katika mtandao, kwa mfano kutazama picha ambazo sio zina maadili, lakini kutazama picha ambazo hazina maadili, lakini pia kuepuka kuwasiliana na mtu asiyemfahamu na kuepuka kutumia maneno mabaya katika mitandao. Hiyo ndio.
Kwa majina naitwa Alu John Misai. Mimi ni afisa elimu ya watu wazima. Nyumbani itamsaidia yeye kuitoa hii skills hata kwa wazazi, hata kwa ile jamii ambayo anaishi nayo inayomzunguka yeye, kwamba hii elimu iliyopata shuleni itatusaidia pia katika kujikwamua, na mtoto pia atajengewa ile kwamba uwezo wa kujua kwamba hata baadaye nisipopata ajira nikimaliza elimu yangu kwamba nina uwezo wa kujiajiri mwenyewe, kwa sababu tayari tumeshamtengenezea msingi mzuri wa hizi stadi za ufundi mbalimbali ambazo amezipata hapa shuleni. Na pia kupitia elimu ambayo wanaipata ya mtandao, udhibiti wa matumizi ya mitandao, kwa maana kwamba si vibaya mtoto kutumia teknolojia, kwa mfano kompyuta na program zingine ambazo zipo kwenye simu, lakini inatupasa kwamba tuzidhibiti sisi kama wazazi ama taasisi, tuwadhibiti kwenye zile programu ambazo haziendani na maadili ya Kitanzania na maadili ya nchi yetu, kwa ajili ya kutengeneza generation ambayo itakuwa inajali maadili ya nchi yetu. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi utandawazi ni mkubwa sana, ambapo watoto pia na wenyewe wapo katika ile jamii ambayo ina integrate na ile mitandao ambayo haijengi maadili mazuri kwa watoto wetu. Hivyo kupitia elimu ambayo utakuta kwamba mtoto akichukua simu anaweza akaanza kuchezea ile simu, kwa maana kwamba ana access program zingine za watoto, kwa mfano michezo ya watoto, lakini kupitia kule utakuta kwamba mtoto anaweza kaingia katika program za watu wazima ambazo kwamba zinaweza kuonyesha picha ambazo hazina maadili kabisa, na zikampelekea mtoto kuweza kuiga mambo ambayo hayatamsaidia ama ambayo atapelekea mmomonyoko wa maadili kwa mtoto. Hivyo basi watoto wakijifunza hapa wana uwezo pia hata kuwaambia wazazi wao. Sio wazazi wote wana uwezo wa kuaccess zile kuaccess hizi social media, na uwezo wa kujua kwamba wapi ninaweza nikadhibiti hii programu ambayo watu wazima wanatakiwa kwamba waiangalie peke yao na watoto waiangalie peke yao. Basi niseme kwamba ni jambo zuri kwa shule yetu hii ya DCT Stanway, kwa kuwa mmeonyesha namna gani mnatekeleza elimu yetu na mtaala wetu ulioboreshwa kwa vitendo. Niwapongeze sana kwa sababu mnaboresha, nyinyi mmeshaanza, ina maana mko hatua ya mbele zaidi. Na ni shule ya kwanza mimi kusikia kwamba nyinyi mmeshaanza kutekeleza kwa watoto wetu.
Mi kwa majina naitwa Daniel Geoffrey Mbogoni, ni mzazi mwenye watoto wawili katika hii shule. Kwangu mimi binafsi kwanza niwapongeze sana walimu na uongozi wote wa shule ya DCT kwa tukio hili zuri. Kwangu mimi nimefarijika sana. Nimelichukulia kwa uzito sana kwa upande wangu kwa sababu wameweza kuangalia maisha sasa hivi yanahitaji kitu gani. Na elimu ya sasa hivi Wanaoipata darasani watoto ni ile elimu tu ya kuwa anafanya vizuri darasani. Na mimi naweza nikasema ni mzazi mmojawapo katika watoto wanaofanya vizuri darasani. Kwa hiyo hilo niwapongeze, lakini mbali na kufanya vizuri darasani, wana kitu gani cha ziada? Ndio maana walimu lengo lao kubwa kuangalia ile labda tuseme fani ambayo atakayotoka nayo hapa itamsaidia vipi katika maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo mimi nadhani ni wanawajengea uwezo mkubwa sana ambao kwa kitu kinachofanyika hapa kama kutengeneza batiki, nimeona kutengeneza viatu, mambo ya umeme, hivyo vitu vingine vinafanyika vioni sana sana. Lakini leo hii tunaona mtoto anaondoka katika elimu hii ya primary, lakini ana vitu vya ziada. Kesho na kesho kutwa anapokuwa amehitimu ana uwezo wa kufanya lolote. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nategemea takriban labda baada ya miaka 6, 7, 10 walimu wana uwezo kuzalisha wanafunzi wengi sana wenye fani ambazo hata kama wakiwa chuoni wana uwezo wa kujiingizia kipato wakajitegemea katika ada na mambo mengine. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nimefarijika sana sana.
Sawa, wewe.
Kwa jina langu naitwa Rayvanny Mihambo, ni mwanafunzi katika shule ya msingi DCT Bishop Stanley. Kutokana na hizi shughuli tunazozifanya hapa shuleni, tunafaidika na vitu vingi, kwa sababu wengine tulikuwa hatujui kuwa wajasiriamali, lakini wengine sasa hivi tunaweza kufikiria vitu tukabuni na tunaweza tukavifanya. Kwa mfano before tulikuwa hatujui kutengeneza sabuni, lakini baadhi yetu tunajua na wote tuna participate kwenye hizi activities.